Bana Kisugu, mlitamba sana kabla dirisha kufungwa. Oh, Fei Toto anaingia Simba, Fei Toto anaingia Simba. Leo nataka ututhibitishie hapa dirisha limefungwa. Wengine waliweka ahadi kabisa kwamba lazima acheze Simba. Dirisha limefungwa, mwamba bado yuko Azam Football Club.
Ngwale, unakanga mbuyu kutaka kuachia wenye meno watafune. Ngwale, unataka kunigombanisha na wana Simba.
Kwa nini Kisugu?
Lakini niseme Ngwale, moja katika wanadamu wa kwanza kwenye dunia hii kwa ushahidi ni mimi ambaye nilosema Faisal hawezi kuuzwa.
Ulisema Faisal
hawezi kwenda timu nyingine. Mimi.
Wewe hapo.
Na nilisema lete, mbona ogopa?
Endelea kwanza, Endelea kwanza.
lete. Lete Ngwale, lete Ngwale, lete.
Sawa.
Lete Ngwale.
Lakini niwaambie wana Simba. Mdomo huu haujawahi kuzungumza mambo ya kubahatisha yajayo yanafurahisha.
mdomo huu haujawahi Yes.
Wallahi. Sharifu kalala pale yajayo kabla ya usajili haujafungwa. Pigo linalokwenda kupigwa. Kutangatanga mpongote we.
Kwanza hapo neno Faisal alipo.
Kisugu.
Pigo liko.
Pigo liko wapi?
Lakini ni upongeze uongozi wa Simba, umefanya jitihada zote za kumchukua Faisal, lakini Azam hawakuwa tayari kumuuza Faisal.
Wamegoma kuwapa Simba.
Jitihada zote ziliwekwa. Na nikianza kulizungumzia namna ambavyo picha lilivyokuwa, naamini tunaweza tukatumia zaidi ya masaa 3, story yake ni ndefu. Lakini wana Simba lazima waamini kwamba viongozi wa Simba walipambana katika hilo. Mwekezaji wa Simba alipambana katika hilo. Ngwale, wache nikupe kipande kidogo tu kabla historia yake. Cha mwisho, wao waliamini na walisema ili Faisal atoke Azam ziwekwe 4 billions. 4 billions. Simba walikuwa tayari kuweka 4 billion. Wahusika wa Azam wakaombwa account number, mwekezaji wa Simba aweke 4 billion. Brother, amini hilo. Wakazima simu.
Na alikuwa tayari.
Yes. Cha mwisho mimi najua cha mwisho mwekezaji anatoa oda ya kukodi ndege ya kumchukua Faisal Arusha kumleta Dar es Salaam. Wahusika wa Azam wamezima simu zao, wamekataa. Yes.
Kisugu unatupanga bwana. Matajiri wazime simu?
Wao waliamini Simba wako serious, Simba walikuwa serious juu ya mchezaji huyo. Na niwaambie wana Simba, jitihada zimefanyika, juhudi zimefanyika. Niwapongeze Azam, hawakuwa tayari kumuuza mchezaji wao kwa sababu wana mipango naye kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tarehe 15 Azam wako Arusha. Simba walidiriki katika makubaliano wamchukulie ndege Filosofi
kutoka Arusha
kuja Dar es Salaam, na moja sehemu ambapo walikubaliana kutane Mlimani City. Alafu wataenda kugombana, jamani, Kisugu anamwambiaga nani? Ishakuwa influencer mkubwa, napata information.
Kwa hiyo Kisugu, lile pigo ulikuwa unalizungumzia ndo hili.
Unasema wewe? Lakini ni upongeze sana
Subiri kwanza. Wewe pigo ulikuwa unalizungumzia ni lipi?
Tujibu kwanza.
Lile pigo lile.
Pigo ni ndio hiyo, ndio ambalo mmepigwa. Si mmepigwa hiyo.
Nimesema natoa historia ya Faisali.
Achana historia sasa.
Na nimesema nawapongeza management ya Simba.
Sawa.
Jitihada na juhudi za kufanya usajili zilifanyika. Na hii management ya Simba watanisamehe kwa sababu sikupaswa kuyazungumza, lakini nazungumza haya ili kwenda kuwajenga psychology mashabiki wa Simba wajue namna ambavyo viongozi wao walivyojitoa juu ya mchezaji ambao wao wanamtamani Simba. Bro, 4 billion monies.
Kwani Simba hamna?
Very tight issue.
Kaka, leo mbona kizungu sana?
Simba walikuwa wako sawasawa kutoa bilioni 4, B4.
Watu wameomba akaunti mwekezaji. Leo unakaa moa toyela. Ebo.
Wanasema pesa iko benki.
Pesa sasa iko benki.
Sasa wewe bilioni 4 unaweka ndani. Ndani anakaa maji, anakaa mchele. Ukimwona mwanadamu wa sasa, ulimwengu wa sayansi huu, anaweka ndani hela mcheke, ndani unakaa mchele, ndani anakaa maji ya kunywa, hela haiwezi kukaa ndani.
Mmekata tamaa?
Hatujakata tamaa, tunaendelea kupambana. Lakini sasa hivi niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Focus ya usajili imekwisha Ngwale.
Pigo.
Focus ya usajili imekwisha.
Pigo kubwa bado.
Kisugu, wana Simba wanalia wamemkosa X Factor kule, ameshushwa Aziz Ki.
Ni hamna X factor.
Hamna X Factor pale.
Aziz Ki ambaye alikuja hapa na miaka mingapi? Kijana. Leo karudi akiwa
Akiwa nini?
Akiwa nini?
Mavara. Acha niseme kidogo alafu tumalize hii interview. Azizi mpaka anarudi Dar es Salaam Young Africans. Kumbuka amekwenda nchi mbili. Amekwenda Morocco, amekwenda Algeria. Na hizi timu zote ukizijumlisha, huyu Azizi tunayezungumza hajachukua mwaka mmoja na nusu. Na Azizi huyu mnaokwenda kuzungumza amekwenda Morocco, wa Morocco wamemtoa kwa mkopo kumpeleka wapi? Libya. Alivyokwenda kule hajaingia kwenye kikosi cha first 11. Wa Libya umemwambia nenda. Unajua, niweke historia moja ndogo. Ukimwona mwanamke ana tabia kuachikachika, basi jua ana tabia mbaya. Na ukimwona mwanaume ana tabia ya kuachaacha, basi jua na naye ana tabia mbaya. Leo hii Ngwale, laiti mdogo wangu Ali Shabani Kamwe, rafiki yangu wa karibu, angewatangazia watu asubuhi, leo hii mchezaji tunakwenda kumtambulisha Aziz Ki, kuna mwana Yanga angeenda kutoa hela bana.
Wapo wangetoa.
Mbona kuna mwana Yanga mimi tena influencer mkubwa kanambia bwana viongozi wetu wanazingua hawa. Wewe umeona toka saa 7 kumsubiria Aziz Ki. Aziz Ki ambaye yuko miezi 5 Bongo, nani anakataa? Aziz Ki na mwezi wa 5 yuko Bongo.
Sasa na familia anakuja Kisugu, anakuja mara nyingi.
Aziz Ki mimi ndo nimempeleka kombe, mimi nimempelekea kombe la Muungano wakati tumwababua Dar es Salaam Afrika Zanzibar. Nikupe video.
Utanitumia. Utanitumia DM.
Kisugu. Bwana nasikia uliiba kombe bwana.
Kombe lipi tena ngoja?
Ile ngao ya jamii wameipata.
Kombe au ngao?
Ngao.
Ah.
Mmeiba.
Kaka uliiba kaka.
Ya msimu ule.
Ya msimu ule.
Ya msimu ule.
Kama wana Simba walikwenda kuiba ngao, basi wapeni hongera wana Simba, wana akili timamu, kwa sababu kati ya mwizi na mlinzi atakayefanikiwa mwini akifanikiwa, nani ana akili timamu?
Kama nyie mlivyoibiwa.
Mlinzi. Nisikilize, ngoja tu, msirukeruke.
Kwa hiyo na Yanga ana akili timamu.
Mimi najua kuna watu wengine sasa hivi mnapata ofa za kamera, msirukeruke.
Anaingia wapi?
Kama mlivyoibiwa na nini?
Kama nyinyi mlivyoibiwa Selemani.
Selemani. Mchezaji.
Kwa wao Yanga ndo wana akili. Sasa wameiba? Maana Yanga wana
Selemani hajaibiwa.
Ah.
Oh.
Selemani ameuzwa na wenye mali. Wydad ameamua kufanyaje? Kumuuza. Selemani alikuwa kwa mkopo.
Wamekuja mpaka kambini Kisugu.
Nani? Nisikilize. Selemani alikuwa mchezaji wa timu gani?
wa Simba.
Waandishi kweli mna akili, mchezaji wa Simba?
Si mlimtambulisha?
Mtambulishe Simba jamani.
Simba alikuwa kwa mkopo. Unafahamu maana mkopo? Mchezaji alipokuwa mwenye kwa mkopo, anakuwa mali ya nani? Imeshaisha Bukoba na ametupatia point 3. Target yao, focus yao ni kusahau yaliyotokea Bukoba, sasa kuangalia namna ambavyo tunakwenda kupambana kupata point 3 katika mkoa wa Mwanza.
Dhidi ya Pamba Jiji.
Zidi ya Pamba. Leo hii Simba tuko kwenye kanda ya Ziwa. Tumeanza Bukoba, tutakuja Mwanza, tutakwenda kumalizia Singida. Historia na rekodi ya timu hizi tatu hakuna mwana Simba asiyejua. Historia ya mwana Simba hakuna asiyejua pindi endapo Simba inapokwenda kucheza katika kanda ya Ziwa. Na niwahakikishie wana Simba, inawezekana mwaka huu tukawa mabingwa tukienda kufaulu kupata point 3 kwenye kanda ya Ziwa. Na inawezekana tukakosa ubingwa kwa sababu ya kupoteza alama kwenye kanda ya Ziwa.
Huwa ni mechi ngumu kweli.
Kila mwana Simba wa sasa wa kweli, focus yake, mentality yake, dua yake ni kuisimamia Simba kuona namna ambavyo tunakusanya point zote 9 katika kanda ya Ziwa.
Lakini tutakusanyaje pointi 9 katika kanda ya Ziwa? 9 toa 3 inabakia 6. Maana yake kwenye 9 kwanza tumetoa 3 tayari, tumeshafanyaje? Tumeshachukua. Maana yake zimebakia ngapi? 6. Kujumlisha kwenye hesabu huwezi ukaruka. Mtu ambaye alosoma hesabu vizuri huwa anakwenda step by step. Kwa hiyo sasa tunatoka kwenye hesabu ya kutoa tunakwenda kwenye hesabu ya kujumlisha. 6 zilizobaki tunahitajika kujumlisha 3 za Pamba. Hakuna mwana Simba anokosa kujua historia ya Simba Sports pindi alipoenda kucheza CCM Kirumba mjini Mwanza. Hapa hii mechi ndio tutajua wana Simba wa kweli na tutajua wana Simba wa maslahi. Wale wana Simba wa kweli ni wale ambao watakayepambana kwenye dua na sala na kutoa support kuhakikisha Simba anakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Pamba ya Mwanza. Niwakumbushe kidogo wana Simba historia. Mwaka jana moja katika timu ambazo zimesababisha sisi kutokuwa mabingwa wa ligi NBC ni Pamba ya Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Sitaki niwape hiyo historia, ila nataka niwaambie yaliyopita si ndwele, tugange yajayo ngwale. Yanayokuja ndio haya ambayo point 3 ziko mbele yetu. Nawaheshimu sana Pamba, mimi binafsi sema ukweli. Na heshima ya kwanza ya Pamba, kabla sijaangalia management ya Pamba, kabla sijaangalia players wa Pamba, na mheshimu sana kocha wa Pamba. Mwamba yule, mpira anajua. Nchi hii ukiniambia makocha wa kigeni nitakwambia watatu. Steven Barker Simba, kocha wa Pamba Mkenya, kocha wa TRA. Siwezi kuwataja familia wale, mimi nazungumzia watu wa mpira.
Mango.
Ewe kocha John, alafu mimi nimtaje? Siwezi. Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba, kwa namna moja au nyingine tusimame kwenye dua na sala ili kuona namna ambavyo timu inakwenda kupata matokeo.
Simba umeiona?
Ngwane niache kidogo.
Eh?
Sifa mwana Simba wa kweli, sifa ambaye yuko mtu kwa ajili ya Simba ni yule ambaye mwana Simba anakwenda kutoa support juu ya wachezaji wa Simba. Ngwale, ukimwona mtu anajiita mwana Simba alafu anakwenda kumshusha nguvu mchezaji wa Simba, anakwenda kumkebei mchezaji wa Simba, anakwenda kumdharau mchezaji wa Simba, huyu sio Simba, huyu ni Simba maslahi.
Nilikuwa nakuja hapo Kisugu. Ibrahim Doumbia. Vipi?
Mwamba ita.
Eh?
Mwamba ita.
Chuma kile.
Jana movement zake anamwambia Alibase weka hapa, au weka hapa, kachukua kaeka hapa, kaeka vipimo vimekataa. This is football.
This is football.
Yes.
Unaongea kutoka moyoni kabisa.
Mali ile.
Mmoja katika wachezaji wanakwenda kuwazima watu midomo, Ibrahim Doumbia.
Watu wajiandae kuomba msamaha.
Kisugu maneno haya.
Niseme jambo moja dogo sana. Nilijua Ngwale utakwenda kugusia hapa. Yuko mchezaji alikuja nchi, alienda kucheza kwa watani mechi 7 hata nguzo hajagonga, lakini hajamtukana wachezaji wao.
Sisi tunamzungumzia Doumbia.
Tutafika. Yaani hapa maana yangu nataka kuonyesha wana Simba, mashabiki wa Simba, mshabiki unatakiwa uweje juu ya timu yako, mshabiki unatakiwa uweje juu ya mchezaji wako.
Utakuwa msupport eh?
Doumbia.
Dube alikaa mechi 7.
Ukusikia kelele.
Mwamba hajagonga. Yuko mchezaji nchi kaingia kasajiliwa kwa hela nyingi, anafunga kwa huruma ya mabeki asiharibiwe jina lake, wanamwambia nenda kafunge.
Lakini hakutukana.
Juzi kuna mechi kama ukiangalia unaona kabisa hapa kuna mazinga umbwe. Imepigwa pasi ya ndani, mwamba yule kasimama. Kasimama shehe. Kasimama.
Sasa Kisugu, kwa nini nimemkatia tamaa mapema baadhi ya mashabiki? Kwa nini wamemkatia tamaa mapema kiasi hiki?
Waliomkatia tamaa Doumbia si wana Simba.
Ah? Ni kina nani sasa hao?
Wewe sasa ndio watafute.
Hao ni mashabiki wa Simba.
Mimi nakataa. Mshabiki wa kweli wa Simba atakwenda kusupport jambo lake la Simba.
Mshabiki wa kweli wa Simba atakwenda kusapoti jambo lake la Simba. Ukimuona mtu anamkebehi aidha kwenye group, kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye YouTube, anakwenda anamkebehi Ibrahim Doumbia, huyu si mwana Simba.
Anasema hakustahili kucheza Simba.
Leo nikupe historia ndogo. 2010, 2011 tunamsajili Emmanuel Okwi. Tumemuona katika uwanja wa Taifa amekuja na under 17 ya Uganda the Crest. Simba tunamsajili Emmanuel Okwi, Yanga wanamsajili Hamisi Kiza Diego. Okwi aliingia moja kwa moja first 11 Simba.
Hapana.
Mechi ya kwanza Okwi anaanza Simba na Yanga. Nisikilize. CCM Kirumba Mwanza. Okwi anakwenda kukosa goli zaidi ya 12 13. Magoli anakosa. Kocha mkuu Patrick Pili, kocha msaidizi Amri Saidi Stam. Yanga wanatufunga goli moja, goli anatufunga Tegete, wakati huo Tegete anatoka Sweden. Faulo inafanyika katikati ya uwanja, anachukua mtu mmoja anaitwa Ernest Bwake, anapiga pasi ya ndani, Tegete anaonekana yuko offside. Juma Kaseja anajua Tegete kakosea, yuko offside, anaweka katika mpira, mwamuzi anasema weka katikati. Tuko Mwanza, ndo kwa mara ya kwanza na mimi najua kutafsiri neno la Kiingereza anaongea mwalimu Patrick Pili.
Anasemaje?
Tumefika hotelini, mwalimu Patrick Pili anamwita Amri Said Stam. Anambia Stam, yes coach, is not good Mwanza. Is not good Mwanza. Hii inawaonyesha namna ambao hawa wanaolopoka kujifanya Simba, namna gani mwanachama wa Simba, mshabiki wa kweli wa Simba unahitajika kuvumilivu kuwavumilia wachezaji Simba.
Na ndo mechi ya kwanza tu hii ya ligi kuu.
Dunia imebadilika. Doumbia ni mari, Kiswahili hajui. Lakini utakavyoongea akiingia katika system ya dunia sasa na kwenda kumpa tafsiri maneno unayozungumza.
Ukiona ndani ya nyumba mmoja wa wanafamilia anakupinga, inakatisha tamaa kiasi gani Kisugu?
Kuna muda inaweza kukatisha tamaa. Lakini kwa nini wenye familia mpingane ndani ya familia? Hizi familia zina historia Ngware. Kuna mtu mwingine unaweza ukaona ni familia ya kwenu lakini si familia ya kwenu. Lugha pana hii.
Kiufupi wanachokifanya wanakosea.
Kabla huko Ngware, lugha umeelewa? Watazamaji wako watakwenda kunielewa au nipite kwanza ili wapate kuelewa zaidi? Kuna mtu unaweza ukamwona huyu baba mmoja mama mmoja, lakini historia yake iko hivyo. Yawezekana kuna mama alichepuka akazaliwa baba akababatizwa, alafu mkamuona huyu wa kwenu, kumbe siye wa kwenu.
Kwamba kuna mwingine anaweza akawa hivi na mwingine akawa hivi.
Ngwale, lugha hapana, usichokoze, utakimbia mic utaificha. Kwa hiyo lazima niseme na niwaombe wana Simba. Mwana Simba wa kweli ni yule ambaye ataendelea kuisupport timu yake. Mwana Simba wa kweli ni yule ambaye ataendelea kuisupport management ya Simba. Mwana Simba wa kweli ni yule ambaye atakayeheshimu na kumheshimu mwekezaji wa klabu ya Simba.
Doumbia apewe muda.
Kabla ya kupewa muda, Doumbia anafanya kazi Simba.
Doumbia ni mali.
Ngoja kidogo kwanza niache jambo la ushabiki, niingie kwenye system ya football kwanza, nitoe shule. Kwanza lazima niwaambie wana Simba, mfumo wa mwalimu wetu Steven Barker huwa haamini kwenye namba 9 natural. Na yeye mfumo wake anaamini kila mchezaji kwenye Simba anahitaji kufanyaje? Kuoperate, kwa maana kufanya kazi ndani ya Simba. System ya kizamani namba 9 unatakiwa ustiki, huyu apige cross upige kichwa, huyu anatakiwa astiki, akuletee ufunge, hakuna. Maana yake system ya mwalimu anahitajika kila mmoja kwenye timu afanyeje? Acheze. Na ndio maana leo ukimwona Ibrahim Doumbia kuna muda unamkuta chini. Zoni ya tatu ya Simba anakwenda kukaba. Na niwaambie Kwa namna ambavyo mimi ninavyomuona mwalimu Steven Barker, kila mechi Ibrahim Doumbia anaingia kwenye first 11 kwa sababu anakwenda kukamilisha matakwa ya walimu, ya mwalimu. Upo msemo wa Kiswahili na msemo sahihi ambao mimi siwezi kuukana wala kukataa. Na msemo huu ukiachia Kiswahili, hata kwenye imani vitabu vyote vimo. Subira.
Subira. Subira. Sawa. Kisugu, Gabriel Kasal amepata majeraha. Mnyama Simba anakwenda kuathirika kwa namna gani?
Ni jambo gumu Ngware kulizungumza. Ni jambo linaumiza kulizungumza. Kwa sababu tunaamini na tunatamani sisi wana Simba kuona namna ambavyo wachezaji wa Simba wote wako vizuri kuitumikia Simba. Pindi endapo tunapoamini kwamba kuna mwanajeshi ametetereka katika timu, maana yake ikafika mahala mkatengenezewa imani, mkaamini hamwezi tena kumtumia, basi lazima moyo uumie, kwa sababu mnaamini katika wanajeshi ambao mlitarajia kwenda kuipambania timu kuna nguvu itakuwa imefanyaje? Imeshuka. Lakini leo unapokwenda kuzungumzia swala la Kasal, tunarudi kwenye historia ya magolikipa wa Simba katika hizi mechi ligi NBC. Kwenye ligi NBC tulimpoteza Pimpin Kamara. Kwenye ligi NBC tulimpoteza Ayub Yakubu.
Yakubu Suleiman.
Leo jambo lile lilipotokea watu waanza kurudi kwenye historia. Lakini niwaambie wana Simba, tubaki kwenye dua na sala kumwombea Kasal. Moja ya nguzo muhimu ya Simba kwa sasa, lazima umzungumzie goalkeeping Kasal. Na ndio maana jana kama Ngwale ulifuatia interview ya mwalimu Steven Barker, namna ambavyo alivyoulizwa swali la Kasal, nenda kaangalia appearance ya muonekano wake. Wewe Naili, mbona unacheka? Na mimi najua Kiingereza siku hizi. Si ndio nyewe mnanifundisha fundisha? Utaona namna ambavyo ilivyomuumiza. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wana Simba tuendelee kuwa watulivu. Tubaki kwenye dua na sala. Mimi naamini kwa sababu tuna management iliyokuwa bora, kitengo cha habari kilichokuwa thabiti kitatoka kutufahamisha wana Simba namna ambavyo maendeleo ya Kasal. Lakini niseme tu, kwa research yangu niliyoifanya, nimejiridhisha, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Kasal tunaweza tukawa naye.
Wana Simba waondoe shaka.
Yes, waondoe shaka. Wabaki kwenye dua na sala.
Sawa.
Sisi tunafuata.
Wewe najua huwezi kunani kwa sababu ya kamera hizo. Mimi naongea na Ngwale. Wewe na Sanga mwezi kutia neno hapa.
Mara mwisho leo tutambulisha Simba.
Ila ongeleni wadogo zangu.
Maana sisi tunajua macho kwenye screen.
Kazi nzuri. Na kamera milioni 2. Unarekodi Kisugu yuko kwake Mbagala Kongowe, wewe unakaa posta unachukua matukio.
Macho kwenye screen.
Kwa hiyo lazima niwaambie wana Simba ni nyakati ambazo muhimu, nyakati ambazo kwenda kuisupport team. Lakini nataka nitoe usia Ngwale. Wako baadhi ya vijana ambao ni mainfluencer wa Simba. Wanaikosea Simba. Wanaikosea Simba. Na mimi sasa nataka kuongea kama kaka yao. Wao wasome alama za nyakati, alafu lazima waamini kwamba kuna watu nyuma wanafanyaje? Wanawafuata au wanawasikiliza. Leo haiwezekani wewe unajiita influencer wa Simba. Haiwezekani wewe unajiita mwanachama wa Simba, lakini kazi yao kukesha na kuamka kwenda kuwasema wachezaji wa Simba. Maana yake halisi wewe uko Simba kwa maslahi, sio ya Simba. Uko kwa sababu ya maslahi yako binafsi. Warudi kundini, warudi waisapoti Simba, waamini majina waliokuwa nayo, chanzo cha kujulikana ni Simba. Leo haiwezekani unalala unaamka unakwenda kwa kashifu na kuwatukana wachezaji wa Simba. Hili yoyote anayojiita influencer iwe mwanzo na iwe mwisho.
Nguvu moja inatakiwa iwepo.
Nasema mimi kama nikiwa my brother, kaka yao, waache. Leo wao wakiongea Dar es Salaam, lakini waamini kuna watu Arusha wanakufa kwa sababu ya mapenzi ya Simba. Kuna watu Mtwara wanakufa kwa sababu ya mapenzi ya Simba.
Jana mimi nilikuwa napokea simu, naongea na mdogo wangu Sam Kumaro kutoka South Africa, ni mwenyekiti wa tawi la Joburg kubwa pale Johannesburg, South Africa. Ananiambia, kaka, waambie hawa tumewachoka. Bahati mbaya Sam amekwenda kuwataja majina, mimi kwa sababu ya itifaki siwezi kuwataja majina, lakini waache wakae kuisimamia Simba, wasimamie wachezaji wa Simba, wawape morali wachezaji wa Simba, sio kwenda kuwakashifu wachezaji wa Simba. Kuna muda mwanadamu unaweza kujifunza kwa shetani, lakini usiambatane na shetani. Kama shetani anakwenda kujibadilisha, kujitoa kwenye umbile lake, anajipeleka kwenye umbile la binadamu, alafu anakwenda anatoa msaada kwa mtu maskini, nenda kakibebe kile ambacho anakitoa msaada kwa mtu maskini. Mimi niseme ukweli, naanzisha msako wa mashabiki wa Simba wanaotukana wachezaji wa Simba. Wallahi na hapa wakiendelea na mfumo huo, mimi bibi yangu bado yuko hai, tamtia ububu mmoja baada ya mwingine.